Au historia yako kifamilia. Nadhani wengine waka connect dots wakaona ndo labda kwa nini mzee Abdul alikuwa labda hapati nafasi katika kifamilia and stuff like that, kwa sababu wengi walikuwa hawajui hiyo background. Pale ile siku likaibuka jina la Nyange and stuff like that. Maswali yakawa mengi sana, kwa nini jina la Nyange likutumika likawa la Mzee Abdul Juma and stuff like that, na ni jina ambalo watu wengi wamekuwa wakilijua kwa muda wote huo. Since you are here, ulifahamu vipi kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa siku ile?
Well, nafikiri vilivyozungumzwa vingi sidhani kama vilikuwa vina uongo, vina ukweli, especially ninapozungumzia kitu vinavyonihusu mimi. Kwenye masuala yangu mimi na upande wa babangu. Before hata mimi wakati nakuwa, ilikuwa nikiamini Mzee Abdul ndio babangu kufikia mwaka 2010, elfu mbili na sijui elfu mbili, mwaka 2000 nadhani, sikumbuki, mwaka 2000 nadhani huko. Ndio nikaja, kumbuka mimi aliniambia mama yake RJ.
Oh yeah.
Aliniambia zuri, kwa unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye na mapenzi sana babangu, ambaye kipindi hicho najua ni Mzee Abdul.
Oh yeah.
Kwa tuko nyumbani kitu kidogo unataja baba hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana, magari na nini. Sasa alikuwa nikizungumza hivyo pale wajisikia vibaya, na wewe kila kitu babako mwenyewe akusaidia nini, unakaa hapa mpaka sasa hivi hujala, unajua vitu kama hivyo. Sasa hivi anazungumza. Sasa mimi kimsingi nilikuwa niko upande wake sana, unajua ni mtoto sijui chochote. Kwa hiyo akanambia mama yake RJ, akanambia sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Akanidirect akasema nenda Tandale Sokoni. Nenda Tandale Sokoni pale, nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Salum Bubu. Mzee wangu mimi anaitwa Salum Bubu. Jina lake anaitwa Salum Bubu. Idi Nyange. Kwa akasema ukifika pale wewe kama namtafuta mtu anaitwa Salum Bubu, ukifika pale mwambie bwana mimi mwanao. Sasa nikaona kweli au sio bwana? Nikatoka nikaenda. Kafika paka pale Tandale Sokoni. Kama namtafuta mtu mmoja anaitwa Salum Bubu kwa sababu alikuwa anauza mchele wa jumla.
Oh yeah.
Nikaenda pale nikatafuta watu wakimwona, bwana, wewe mtoto Salumu bwana, mtoto wa Bubu bwana.
Oh yeah.
Fika paka pale kweli bana, hey, huko na huko kakutanishwa naye. Namwangalia sikibisho mdogo, sikuwa na urahisi wa kugundua kana naye.
Una kama miaka mingapi hapo?
Sikumbuki kama mwaka 2000, na maana hapo kama mwaka 2000 na miaka mingapi, ni mwaka 11. Sasa kakutana naye pale, bwana, mimi nimetumwa hapa nije tena kutafuta wewe, mimi mwanao. Sasa angalia nini, kama mchele akanipa mchele, akanipa na 200 ya Karume, kipindi hicho Karume ile.
Yeah.
Nikarudi nyumbani na 200 mfukoni, nikapeleka mchele nyumbani. Basi hivyo na hivyo, ni kipindi hicho sana hakuwa kuna ukaribu na mama, hakuwa na uhusiano na mama, na kipindi hicho pia mamangu hakuwa na uhusiano na Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul alikuwa na mahela yake huko na alikuwa kama design fulani kumweka mbali mamangu. Unajua sisi wanaume tulivyo. Basi baada ya hapo na nini ikawa kuku naenda na mchezo wangu, naenda pale nini hivyo, nipa hela narudi. Kwa siku moja basi ile nadhani kwenda kwangu mimi kukurudisha tena mahusiano ya karibu na mamangu.
Oh yeah.
Ya, kuna huko siku moja tukaenda hospitali, nakumbuka kuna baba yetu mdogo sisi anaitwa Mohamed alikuwa anaitwa. Alikuwa anaumwa Muhimbili, tukaenda kumuona kwanza pendo, nikapelekwa nyumbani nikaona ndugu zangu. Nikaenda Kariakoo. Ndio nikakutana na kina Ricardo Momo. Sasa niko mdogo lakini najua sijui kama huyo ndo baba yangu kweli au najua ile imekaa kimya akili yangu yote kwa Mzee Abdul. Kwa sababu sijazoea, unajua kitu kile ambacho sijazoea.
Yeah.
Kaenda lakini nilipokutana kina Ricardo Momo, kina Di Santos, nikajikuta bondi inakuwa kubwa sana. Yaani najua yani sisi tuna bondi kubwa, ndio maana tukitukuta kwenye gari la tour, yani tuna yani hivyo hivyo automatically. Tukutana Idi Santos, Idi Santos zamani tulikuwa tunafanana sana. Sasa kidogo najua tena mimi nimepata vilisi mambo yanabadilika, najisunga mara nini. Lakini yani nifanana nao sana Santos. Nikasema lakini kama nimefanana naye. Sasa nikuta matendo kwa nipenda, wananipenda sana. Ni kwa sasa sikai Tandale, nakimbia Tandale na Kariakoo kwa sababu nilifika kule nakuta lafu kubwa najua. Kwa connection yangu na kule kwa kubwa. Kaenda kisa nikiwa najiuliza kwa mimi familia yangu ni ipi? Ni huku au kule? Sasa huku akina Sali Ricardo Momo sikuambia chochote kuhusiana na kina Dalini. Kina Dalini pia na hajui chochote kuhusiana huko, mimi nilikuwa zangu kule. Kaenda mimi maisha yangu ya kimuziki kiukweli imetokea wakati nipo Kariakoo. Yaani kule ndio nimetokea nikakulia, yaani kwa kule ndio kawa kama nyumbani kwetu hivyo.
Okay. Oh yeah.
Kwa na mimi masuala ya kimuziki muziki, na hata kuna kipindi zamani kulikuwa kuna mambo yangu mimi na masuala ya Kariakoo. Kwa sababu nilikuwa kule zote Kariakoo naona kama Diamond Karusilichi. Kwa makini, yani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ikaenda nini mpaka kuwa mkubwa na kuja kutoboa. Kwa navyozidi kukua ndo nikaanza kuweka mtandao na mimi ni ndugu zangu. Kuna vitu naona kabisa tunafanana. Sauti, kuna muonekano wako, kuna vitu tunafanana. Sasa tazama picha za mzee Bubu, naona huyo bana, huyu mzee wangu. Sio kwa makini. Kaenda ni lakini sasa hapo huwezi kumwambia mama bwana, mimi naambia mzee wangu na unajua hivi mimi ni mtoto, siwezi kumwambia hivyo. Ikabidi ongeze mwenyewe. Sasa nimeenda kimziki nikatoboa. Kutoboa nikasema Sasa hapo sijaongea na mtu yote kuhusiana chochote, msije kukaa mpaka leo unavyoongea na yeye, mimi sija kukaa na Dalini kuongea chochote, sija kukaa na kina Ricardo Momo.
Okay.
Chochote kuhusiana na Dalini. Kwa mimi nilichofanya nikachukua, bwana, sisi binadamu wote ni ndugu. Kamchukua Dalini, kachukua kina Ricardo wote nikaishi nao kama familia.
Oh yeah.
Sijawahi kuongeaga kama swala sio ya baba nini sio kwa mimi. Kwa mimi niliishi nao tu wote kama bwana.
Oh yeah. Barida.
Nikutana huku bwana, huyu baba mmoja. Nikutana huku hata watu wengi kwenye niwezi kuamini mtu kama Mbosso amejua juzi baada ya issue.
Yeah.
Anasema ha, kumbe nyewe ni baba mmoja. Nikwambia eh. Sikupenda yani kutaka mwenyewe nilikuwa naona tuka sana kana Dalini eti naambia hivi au nakana kina Momo sio kwa makini. Na huwezi kuamini nakwambia kweli kabisa kuja kuprove 100% na kujua kabisa kama kweli ndugu zangu. Mimi nimeongea na mama nafikiri kama miezi 4 nafikiri au 4 nyuma sana.
Oh yeah.
Ndio nimekaa na mama azungumza naye. Sasa cheki zile picha kwa makini nikamwambia mama, kwa mama akili mimi ni baba yangu. Na mama akaniambia kwa sababu mzee wako akasema lakini kikweli hata yeye mwenyewe before ilipokuwa ni mtoto hakuwa na hakujua. Sio kwa ya mimi ndivyo akaniambia mimi hivyo. Pengine hakutaka tu kuniweka wazi labda nisijisikie vibaya nini. So kwa sababu sikutaka kumuuliza, sasa nilikuwa naogopa, unajua huwezi kumwambia mama babangu mimi naye. Kwa hiyo nilipokaa pale nikamwambia mama, da, kwa hiyo mimi ninavyoona. Kwa mimi nilivyoangalia naona kabisa huyu ni mzee wangu, mimi ni baba. Na ukiacha hivyo sasa ukiangalia situation ya nyuma ilivyo, mzee Abdul alikuwa ananiweka mbali sana, unajua.
Alikuwa anajua before?
Mimi sijui kama.
Oh yeah.
Lakini mimi kwa jitahidi sana, unajua mimi nilikuwa niko front sana masuala ya mzee Abdul. Kila kitu mzee Abdul. Kuna kipindi mzee Abdul alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana. Mimi kwa naenda, unajua mimi kwa nikienda kule mama yake yeye mzee Abdul alikuwa ananifukuza. Sisi tulikuwa tunafukuza, mama yake alikuwa hanitaki. Kwa hiyo sometimes unaona kama nikienda huku hata mzee mwenyewe pia mama yake kuna siku moja nilienda akaniambia alikuwa anaumwa akasema nimetumwa na mama zenu mje kunichora, tutaenda mimi na Dalini tena. Nimetumwa na mama zenu mje kunichora, nadhani nitakufa ni mlisimali. Vitu kama hivyo sasa kwa yeah. Katoka kuambia Dalini mimi nitakuwa siji tena kwa mzee. Sijui kipindi hicho mambo yoyote. Najua kama kimi najua baba yangu yeye. Sasa sometimes ukiwaza vitu vile the way mzee alivyokuwa anakuweka mbali na nini, alafu ukiona upande mwingine ukamwona kama anapendwa. Kwa nikaona pengine labda huko mimi ndo ndugu zangu. Unajua pengine wazazi wenyewe wanajua vitu. Lakini hata baada ya kutoboa nilikuwa mimi masuala mwanzo of course nilikuwa na mind, ngona mzee wangu mimi mbona kaniacha, naona mzee Abdul mimi mpaka nakuwa mimi siwezi kuamini verified 100% hii miaka ya nyuma nyuma kama mwaka mmoja nyuma ndio verify na nakuwa naona kabisa kama wake na Ricardo Momo wa mimi ndo ndugu zangu. Unajua kwa makini. Sababu nakuwa sikutaka ile ikae kwenye kichwa changu niwaze kama ndugu yangu ni Dalini au wakina Momo. Sikutaka ni stress mimi nikaeka wote pamoja, sisi ndugu wote tufanye kazi kwa pamoja. Na kwa hiyo mtu wote kati yao kuniuliza wala hakuwahi sijui kama washawahi kuzungumza mimi kwa sijui. Kwa hiyo nilipokuwa nakuwa mwenyewe sana najiuliza kwenye kichwa, mimi ni huku ni huku. Yana na naangalia. Lakini automatically nikagundua kabisa, nikaona kabisa mimi ndugu zangu akina Ricardo Momo.
Oh yeah.
Lakini hiyo haikunizuia mimi kuwa namsaidia mzee Abdul. Mzee Abdul ilikuwa kitokea swala lote tu mama anipigie simu tena, mama yangu mimi ndio alikuwa ananisumbua sana.
Okay.
Naomba mtumie hela mzee Abdul. Tumie hela babako. Tena akasema mzee Abdul, mtumie hela babako. Babako nipigia na yeye anampigia. Mtumie hela. Hata nipigia Dalili bana, baba ana swali Dalili, naomba tumtumie hela. Nampa namtumia hela. Sasa nafikiri pia mama alikuwa anajisikia vibaya, anaona kama mbona wewe ukitaka hela Diamond anakupatia? Alafu bado unaenda kumzungumzia vibaya kwenye mitandao, kwa sababu nasikia yeye alikuwa kwa siku moja kusema kwamba wao akienda pale kuna waandishi wanampa hela, alafu anaambia bwana tunakuja masa Diamond. Kwa kuzungumza. Kwa nafikiri mama naye alikuwa anaona kama mbona kulikuwa kuna shida ukiniambia mimi namwambia Diamond anakupa. Mbona kikiwa kuna tatizo lolote Diamond anasolve. Kwa nini unaenda kumzungumzia tena vibaya? Unaona kama unamharibia, unataka kumtia kwenye lawama ambayo haipo. Sio kwa makini.
Yeah.
Ya hivyo. Kwa hiyo ikaenda mpaka sasa kuzungumza, na pengine mpaka ingeenda swala ingeisha, mimi nisingekuja kuzungumza yani. Hata kuna watu huko katika ofisini wengi walikuwa sidhani kama wanajua yani.
Yeah.
Sipenda kuzungumziaga.
Very low key.
Yeah, low key yani, kwa sababu kama unavyosema pengine unaweza ukasema kuonekana labda pengine nataka kumharibia mzee, unajua hivyo.
Yeah.
Haikuwa hivyo. Mimi namchukua kama baba na mpaka leo na siongee, naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kulingana na japo sikupata muda mrefu sana wa kuishi na mzee Abdul hivyo kama hiyo, lakini at least nilipata time ya kuishi naye kuliko huko mzee wangu wa kweli sababu yangu sasa sawa. Kwa maana still mapenzi yangu kwa watu hata baada ya kujua nilivyohisi, lakini kwa still hapo kwa mzee Abdul nilikuwa pengine yani namchukua ni baba yangu, sio So hivyo sasa tulikuwa tunazungumza na kwani zingine ananiambia hata kufanya hivi na hivi na nini.
Oh yeah.
Lakini sometimes inaweza kana kwa kuna jambo la kufanya kwa kesho kwenye interview anazungumza hivi naona sasa inakuwaje?
Oh yeah.
Ya, na hii juzi hapa nafikiri paka kuzungumza kina Ricardo kwa sababu tu Kauliza swali kakutana nalo tu, lakini pengine isingekuja kuzungumziwa, ingebakigi tu hivyo, kwa sababu haikuwa na maana kubwa kuzungumza kwenye hadhara na nini.
Mm. Oh yeah.
Yeah.
I like that. Hapo hapo on top of.
Alafu nikaishi naye pia sana nini. Alipokuja Nillan baada ya muda mchache tu wakaenda South Africa. Kwa sikupata kukaa naye sana, kwa sababu hata mimi tulivyokaa na Nillan, anajua mimi ni baba yake, tumezoeana, lakini atulia ni mwenyewe. Unajua sometimes utakaa na mtoto pia, yeye mwenyewe pia yani sio sana mimi kama Tifa kwa sababu shazoeana sana, unajua hivyo. Pengine anaweza kaniona tu mimi anajua tu, okay uko pamoja na mama, unajua hivyo akija nyumbani nini. Lakini pengine sikuti labda anajua tu baba sijui anaweza yani sijui nikuelekeze.
Mm.
Kwa tujapata muda mrefu wa kukaa naye sana.
Mm-hmm.
Lakini mara nyingi niko na sasa Tifa ananijua sana.
Oh yeah.
Mbona hata akifika kwanza hataki kulala mtoto, anataka kulala chumbani na mimi. Shida kwa makini.
Oh yeah.
Yani ni mtu ambaye hivyo. Alafu kija kwenye masuala ya NJ kwa sababu kwa bahati nzuri akija anakuja na mama yake yuko peke yake tu.
Angel. Yeah. Mm.
Kwa hamna mtu mwingine hapo juu anapokuwa hili kidogo kusema kuna mwingine labda pengine angekuwa anakuja mtu mwingine nje, huyo mwingine ingeonekana naye sana kwenye picha, ningeonekana pia namtenga nje. Au mtu mwingine pengine ingekuwa nimezoeana naye sana. Kwa hiyo nje akija anakuwa yuko peke yake tu.
Oh yeah.
Kwa hivyo kwa mimi nafikiri mimi watoto wangu wote nawapenda, na wakati mwingine najisikia vibaya sana akija mzazi fulani kuja na watoto fulani kwangu, afu watu wengine kwanza kumtukana mtu fulani. Sio vizuri, najisikia vibaya sana kwa sababu anatengeneza mazingira magumu tena hata yeye kesho kesho kutwa kuja kuniletea watoto wangu. Kwa vibaya.
Mm.
Na labda nikwambie before kuja NJ alikuwa anatakiwa kuja Dylan kwanza nyumbani. Mtoto wangu hapa Tanzania.
Mm.
Sasa nizungumza na mama yake, ilikuwa wiki ile anatakiwa aje, kwa tukakae naye sana, ilikuwa hivyo wiki nzima alikuwa anakuja kukaa nyumbani.
Mm.
Ya, lakini kukawa kuna vitu na vikasaa ndo pia na wao pia wakasema nao pia wakawa wanakuja kwa sababu pia wamekuja Angel na mamake pia kuna baadhi ya vitu vingine pia anavifanya Tanzania pia.
Mm.
Share kwa makini. Kwa hiyo maana wengine pia wakaanza kusema oh, mbona Dylan haji nyumbani na nini? Nadhani mimi nakutana lakini nakutanaga naye.
Na yuko Tanzania hapa hapa.
Share kwa makini. Nakutanaga naye lakini pengine sio kwa kuweka kwenye mitandao sana. Na yeye ndio itakiwa aje kwanza kabla kuja hata NJ.
Mm.
Yeah.
Kuja kwa sababu kuja kuonana naye tu, kuonana naye ni kitu cha kawaida.
Mm.
Tunaona, lakini kuja kukaa pale nyumbani kwa sababu anakaa na mama yake.
Yeah.
Na mimi najua vimetokea siku kusafiri kufanya nini. Sasa uzuri wakija wa kutoka nchi nyingine na mama zao wako pale.
Oh yeah.
Kija kama huyu sasa hivi Tanasha amekuja kwa mama zao wako pale. Kwa hiyo ni rahisi kuwa kuna watoto. Lakini yule kwa mwanzo kumchukua kukaa naye na bado yuko ni mdogo, isingetengeneza picha nzuri. Na hitilafu za mwanzo ingeonekana kama sasa kamchukua mtoto unajua.
Oh yeah.
Lakini mimi nawapenda watoto zangu wote na heshima mama zao. Kwanza nawashukuru sana mama zao kwa sababu wanapitia vitu vigumu sana kwenye mitandao. Wengine sometimes akiona tu niko na mtoto huyu anatukana huyu, sijisikii vizuri.
Mm.
Wote nawapenda, wote nawaheshimu, ni wazazi wenzangu na wote nawapa yani heshima sawa na nidhamu sawa.
Okay.
Pengine kuna mtu mwingine anajiuliza kwamba kwa sasa hivi NJ yuko pale nyumbani, kwa nini kusingekuwa na huo uwezo wa kwamba, I mean, uwezekano wa kwamba Dylan pia akawepo pale, kwa sababu ni ndugu wale, unatakiwa wajuane, wakae pamoja, vitu kama hivyo.
Dylan angekuja, lakini kwa sababu kuna maneno mengi ya mitandao nafikiri imesababisha asije, kwa sababu Tanasha anaambia kama amezungumza na Hamisa tutakutana kwa sababu na watoto na nini, unajua ni marafiki.
Mm. Yeah.
Yeah. Lakini baadaye nikawa nazungumza na Hamisa nikasikia nikamwambia nakutana na watoto, akasema haya tutaka kukutana lakini tena.